Wewe unanisikiliza sasa hivi, mimi nakushukuru sana kwa sababu umekuwa ukinipa nguvu ya kufanya hichi ambacho nakifanya, kwa maana ya kukusogezea habari mbalimbali kila siku. Sina cha kukulipa zaidi ya kusema asante sana, na pengine uwepo wako umechagiza kwa kiasi kikubwa hii channel yetu kufika hapa ambapo ilipo. Nashukuru sana na napenda sana uwepo wako. Ongeza ku drop comment yako kwenye sehemu ya comment section hapo, alafu nitapita nao kwenye post inayofuata. Lakini na swali moja pia kwako ambaye unanisikiliza. Kuna timu ambayo naamini unaishabikia hapa Tanzania, ama kuna mchezaji ambaye unampenda sana na naamini ana uwezo mkubwa. Ukipewa nafasi ya kumpa jina jipya ama AKA nickname, ni jina gani ambalo utampa kulingana na uwezo wake? Kwa sababu ninayo nickname mpya hapa kutoka kwa Ali Kamwe kwenda kwa Pacome, mchezaji ambaye anahusudiwa na wengi sana na wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakimsifia hadharani kwa uwezo wake, huku kila mmoja akimpa jina lake. Wapo wanamuita Zizu, wapo wanamuita fundi wa mpira, kila mmoja ana namna ambavyo ameweza kumbatiza Pacome ili mradi tu havunji sheria. Sasa nayo nickname mpya hapa kutoka kwa Ali Kamwe ambapo ameweza kumbatiza jina jipya Pacome. Jina hili ni kutokana na uwezo wake ndani ya uwanja na namna ambavyo amekuwa akicheza Pacome, so ameweza kumbatiza jina hilo. Yeye sasa anasema Profesa Pacome, shule ya mpira inayopatikana kwa viingilio vya bei rahisi kabisa. So kwanza amempa ni jina la profesa, yani kwa maana ni mchezaji ambaye amekamilika. Wewe unaelewa profesa anakuwaje, hadhi yake kwenye ufundishaji. So ameweza kumpa jina hilo na amesema ni shule bure ambayo unaweza ukaipata bila viingilio. Kwa namna moja ama nyingine, hili ni jina ambalo linaweza likatumika sasa watu kumuita profesa, kama ambavyo Nabi alikuwa anaitwa profesa. Kwa hiyo ni chuo kikubwa kwa Pacome kuitwa ama shule ya bure. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.